Ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote. Mzee wa kanisa peke yako, nakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Sema kwa nguvu, iko siku utasimama hapa tutakugomea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu, amekuwa mwema, na asante kwa wale ambao wanafanya maombi, na tumekuwa na sema ikisema kila Jumatatu tumekuwa na kuhusiana na maombi, na nimekuwa nikigusia kuhusiana na niligusia kweli 75 na pia tukaweza nikasema tukatafuta kitabu. Na Jumapili tumeanza series mpya kila Jumapili kuanzia saa 2 na nusu, wale watu kwenye mtandao tutakuwa na series inayosema nguzo 7 za mafanikio ya kimungu. Lakini leo nataka kwa taratibu tuangalie aina za maombi. Aina za maombi. Kwa sababu naomba hii ni somo la application la kufanyia kazi. Na niseme tu siku zote kama mwanafunzi wa chuo cha Biblia nimepitia vyuo kama vinne, na kitu ambacho nitajifunza kila unapojifunza kitu kinaweza kuwa kile kile, lakini kinakujaga kwa tofauti. Mwanafunzi yoyote ambaye anajiona kwamba anajua, huyo anapotea. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza, na Biblia inakuwa mpya kila inapoitwa leo. Lakini pia tunapojifunza, especially kwenye swala la kujifunza, ni kwa ajili pia uweze kuwa mwalimu. Anasema Paulo kwamba kwenye Timotheo ile wa pili sura ya 2 mstari wa 2 anasema kwamba mambo haya yaliyojifunza kwangu wakabidhi watu waaminifu ambao watakawafundisha na watu wengine. Kwa hiyo naamini wewe ni mtu mwaminifu. Naamini masomo haya utayafundisha kwenye Y group. Naamini masomo haya utafundisha kwenye vijana. Naamini masomo haya utafundisha kwa wamama, utafundisha kwa watoto wako, utafundisha popote, kwa sababu ni masomo ambayo yatakusaidia. Kwa hiyo nataka tuangalie mpaka pale Mungu atakapotusaidia aina za maombi. Aina za maombi. Tutaenda kuangalia kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza, ndipo somo letu linatoka pale. Na pia somo zima linapatikana kwenye kitabu changu cha maombi, Sauti 101 kwa tunaomba. Anasema kabla ya mambo yote nataka dua, maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo pale tutapata neno dua. Hebu sema dua. Sema kwa sauti dua. Tunapata neno sala, sema sala. Maombezi na shukrani. Hizo ni aina, nitatafsiri moja baada ya nyingine na utajua leo. Kuna mtu aliuliza juzi maana ya sala ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo neno dua wale wanaandika andika dua kwa Kiingereza anasema ni supplication. Supplication. Kwa hiyo unaweza kuona Kiswahili inaweza kuwa na neno sala au maombi. Aina tofauti ya Kiingereza inatumia neno supplication. Sasa nimefafanua maombi, dua ni maombi ya kuombea mahitaji maalum kwa ajili yako na watakatifu wote kwa unyenyekevu na kwa bidii. Dua ni maombi ya kuomba kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya watakatifu kwa unyenyekevu na kwa bidii. Kwa hiyo kwa maneno mengine, unapoomba, taangalia maneno maombi binafsi, unafanya dua. Na mtu anapoomba umuombee kama ni mtakatifu, maana yake anaomba dua. Ndio maana anasema dua zenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba dua zenu. Kwa hiyo inawezekana naomba Mungu kwamba kuimarishwa katika wokovu au ulinzi, huduma au mahitaji ya siku ya watakatifu. Kwa hiyo unaweza kuombea wokovu na tutaweza kuona Ni sababu walikuwa wanafanya dua. Ndio maana nasema tunapoingia kwenye maombi tunaanza kutoka kwenye ile definition, tafsiri ya kwanza ya kwamba maombi ni kuombea mahitaji yako ya kila siku. Mpaka unaanza kuingia sasa kwenye hatua nyingine kwamba sio kuombea mahitaji tu ya kila siku. Kuna mambo mengine ambayo unaweza kuona ni ya kawaida, lakini kumbe ni ya muhimu sana. Na leo maombi yako pia unaweza ukabadilisha maombi yako. Kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 18 KJV anasema kwa sala zote na maombi. Hilo neno maombi pale ndio dua. Ningesema kwa sala zote na dua, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Kwa Kiingereza anasema praying always with all prayer and supplication, your supplication in the spirit and worship thereunto with all perseverance and supplication for all saints. Kwa sala zote, kwa dua zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Kwa hiyo swala hapa, naomba nisikilize. Hapa hajasema kuombea wenye dhambi. Anasema kuombea watakatifu, sio wa kanisani kwako. Halo, nipokee namna hii, nipokee namna hii. Sio kuombea watakatifu wa kanisani kwako, hapana. Kuombea watakatifu wote. Tuna makanisa ya aina hizi ngapi? Hamuoni ngapi? Aina ngapi? Sema kwa sauti, aina ngapi? Aina mbili. Kanisa linaloonekana ambalo ndio hili hapa, tunaita kanisa la mahali la kutana mahali kwa wakati na mnafahamiana, hao nao ni watakatifu. Lakini kanisa lisiloonekana tunaita universal church, ni kanisa la ulimwengu. Haleluya. Kwa hiyo unapo watu wote, haijalishi yuko kwenye dhehebu gani, maadamu kaokoka, huyo ni mtakatifu. Na mimi ningetamani sana watu waliookoka watambulikane kama watakatifu, sio kwa madhehebu yetu. Halo, unanipata ninachokisema? Nisema amina kwa nguvu. Najua watu wengi kuna mahubiri wanayotaka, lakini haya mwambie mwenzako, haya ndio yenyewe. Haya ndio yenyewe. Haleluya. Kwamba kudumu katika kuombea watakatifu wote, kukesha. Kwa hiyo ndio maana tunapokuja tunaweza kuangalia, anasema na maombezi ambayo ndio kuomba kwa ajili ya wengine, intercession, kwamba haujikiti tena kwenye kujiombea wewe mwenyewe, bali unaombea watakatifu. Hebu tuende mbele kidogo, Wakolosai 4 mstari wa 2 na wa 4, anasema dumuni sana katika kuomba. Ile neno kuomba pale katika dua, mkikesha katika dua huku na shukrani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa, ili niidhihirishe kama inipasavyo kunena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mkituombea na sisi. Wakina nani? Paulo. Wakolosai imeandikwa na Paulo, anaandika akiwa gerezani kwamba anahitaji maombi. Nikwambia juzi, niangalie vizuri, niangalie. Ni tatizo kubwa sana ndani ya kanisa. Unajua ni kwa nini? Unajua tatizo liko wapi? Wakristo wengi sasa hivi wao ndio wanataka nini? Wao ndio wanataka nini? Maombi. Wao ndio wanataka waombewe. Alafu wamesahau kwamba wakina Nengala wanataka kufanya nini? Kuombewa. Naomba nisikilize. Haijalishi mtumishi yoyote unamwona anahubiri, mchungaji yoyote unamwona anahubiri, yule ni mtumishi anahitajika kuombewa. Naomba nisikilize. Hakuna watu wanaopita kwenye changamoto kubwa kuliko wachungaji. Wewe hapo una changamoto zako, lakini mchungaji anaweza kwake, jumlisha anaweza kwako. Kama mchungaji ana washirika 1000, ana matatizo 1000.
Yaani anabeba matatizo yale yote, na unaona attack nyingi za utumwa, mashambulizi mengi kwa mchungaji. Sasa asipoombewa hawezi kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo japokuwa kwamba utaombewa, kwa sababu hii inaitwa mutual praying, kwamba mchungaji atakuombea na wewe unamuombea. Sasa imekuwa ni sehemu moja tu. Na wewe sio vizuri, na daima nisikilize. Unapoomba kwa ajili ya mchungaji, wakati mwingine shetani au mwili wako inakuambia unapoteza nini? Muda. Kwa sababu kwa mwanadamu kwa siku zote anataka yeye. Nishakwambia ni maombi ya ngazi ya kwanza. Kwa unapoanza kuomba kwa ajili ya mtu mwingine, unaona kama unapoteza muda na hauwezi kuomba kwa bidii. Na sasa hapa auombei tu, anasema kama niombee ili kwamba mlango ufunguliwe kwa ile neno. Kwa hiyo mlango maana yake ni fursa. Halo, fursa ya kuhubiri ifunguke. Kama unavyoona mliomba hapa, nisikilize vizuri, mliomba hapa. Tulio katika maombi yetu tulio tunaendelea nayo, maombi ya bila kukoma, milango ilifunguka ghafla. Mama Maria niangalie. Milango ilifunguka ghafla, sio kawaida kwa miezi miwili kwenda nchi nne. Lakini siwezi kujisifu mimi kwamba eti ni mimi ni maombi yangu. Hapana, ni maombi yako. Wewe zako ni maombi yako. Haleluya. Sema wewe mwambie mwenzako ni maombi yako. Milango ifunguke kwenye television, milango ifunguke kwenye redio, milango ifunguke kwenye mitandao ya kijamii. Ni maombi yako sasa hivi uombe. Tunakuwa tuko live na sasa tunaboresha. Tunahitaji kwa mfano, tuko hapa tunahubiri, alafu tunahubiria watu milioni 1. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu kule South Africa anaitwa Chris Oyakhilome wa Christ Embassy. Yeye kwenye live yake ya YouTube anakwenda live, anahudumia watu milioni 1. Yeye yuko hapa anaongea, lakini watu sasa, hiyo ni kitu kidogo. Sasa lakini inawezekana kama usipoomba ukaona ni kawaida tu. Kwa hiyo nataka uanze kubadilisha sasa kwamba Mungu atufungulie mlango. Ushangaa unaitwa bungeni kwenda kuhubiria wabunge, ni mlango. Unaitwa Ikulu kwenda kuongea na rais, ni mlango. Kwenda kwenye mahakama, kwenda kwenye magereza, kwenda kwenye hospitali, kwenda wapi? Kwa hiyo ndio dua hiyo, kwamba unaomba maalum kwa mahitaji ya watakatifu. Unaweza kuona hata Mtume Paulo naye anaomba kuombewa, kwa upande mwingine naye anaombea watakatifu. Hebu tuangalie Wathesalonike, andika 1 mstari wa 11, Wathesalonike anasema, sikiliza, kwa hiyo twawaombeeni ninyi siku zote, ili Mungu wetu awahesabu kuwa mmekustahili kuitwa kwenu, akatimize kila haja ya wema na kila kazi ya imani kwa nguvu. Kwamba awahesabu kuwa mmekustahili kuitwa kwenu. Kwa hiyo hapa tuombee mkate, hapa tuombee watu wapate kazi, kwamba ule wito tu kwamba umestahili. Kuna mtu kwenye anafika mahali akakata tamaa ya kuokoka, lakini kidumu katika kuombea watakatifu. Kwa hiyo maombi ya dua ni ya pande zote mbili. Mshike mkono mwenzako, mwambie maombi ya dua haya ni ya pande zote mbili. Haleluya. Unaniombea na kuombea. Mwambie hivyo. Mwambie kumwangalia, yaani sifanye kivivu kizembe. Mshike mkono vizuri. Wewe Mama Maria, mshike vizuri. Mwambie unaniombea na kuombea. Haleluya. Una mchungaji na kuombea sio wale wanataka tu. Ndio maana kusema kwenye ile ngazi ya maombi kwamba yale maombi ya kitoto ni kwamba wewe unataka uombewe tu. Mimi, lakini wewe unataka kuombea watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tuangalie pale kwenye kitabu cha Wakolosai. Kitabu cha Wakolosai. Wakolosai pale. Wakolosai 1:9. Angalia pale, naomba usije kuangalia vizuri. Anasema kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile Maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjaze maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa roho. Naomba nisikilize, someni, nisikilize na Mungu akusaidie. Sasa kwa maombi na kwa ajili ya dua, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa roho. Mtu anapookoka, kosa kubwa ambalo linalotokea, mtu akiokoka watu wanafurahia, si ni kweli jamani? Na mtu akiokoka inafanyika maombi, inafanyika semina, watu wana semina hivyo, lakini hakuna mkakati maalum ya kuendelea kuwaombea. Hapo ndipo ambapo watu wanapigwa wanapigwa bao, wanasema sigino, wanapigwa kwamba mkakati kwamba ukishaona mtu kaokoka. Kupa ushuhuda mmoja tulishuhudia Kinondoni pale, tulikuwa baada ya ibada tunatoka pale tunacheza, watu wanaokoka. Dada mmoja aliokoka akaniambia, mchungaji, mimi shida yangu nikipata mshahara lazima nimalize wote ndio nirudi nyumbani. Mshahara kupata, yani akanywa akalewe, kwa hiyo akaokoka. Na sisi tukasema mtu aliokoka si huyo, akatupa na namba yake ya simu na tukajua huyu hata rudi nyuma. Wapendwa, nakwambia ile namba mpaka leo haipatikani. Maana yake aliokoka tu saa ile, lakini baada ya hapo fahamu zake zimerudi akaacha. Lakini inatakiwa tuzidi kuwaombea. Mtu anaokoka kwa furaha, lakini akirudi nyumbani anakutana changamoto. Kwa hiyo lazima tudumu kuombea. Kama mtu akiwasema tangu siku ya kwanza tulipopata habari zenu. Kwa hiyo ndio wewe sasa chukua kazi hiyo, ni prayer point ya kwako ya kuombea. Haleluya. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 25 anasema, ndugu tuombeeni. Haleluya. Sentensi ndogo tu, ndugu tuombeeni. Yaani maji Paulo ambaye ni mtume mkubwa anasema tuombeeni. Tuombeeni maana tunaamini kwamba tuna dhamiri njema, tukitaka kuwa na mwenendo mwema katika mambo yote. Tuombeeni maana tunadhamiri kwamba tuwe na dhamiri njema, tukitaka kuwa na mwenendo mwema katika mambo yote. Naomba nisikilize. Maana yake hapa kuna mambo yalikuwa yako sawa, kuna mwenendo ulikuwa uko sawa. Sasa anasema badala ya kutusema, badala ya kutukejeli, tuombeeni. Tunatamani sana. Hivi nafikiri kwa mtu anapenda kusema uongo, kwa mtu anapenda kuiba, kwa mtu anapenda kuzini, achana na wale waliopotea. Na kama mtu ameokoka hawezi kupenda. Sasa yale anayofanya sio kwamba anataka. Sasa kwa hiyo, lakini sisi watakatifu ndio tumezidi kusemana, ndio tumezidi kuonyeshana vidole. Lakini je, mimi umeona tatizo la mtu, umemwona shoga, umemwona fulani, mnyanyue, apende hivyo, ayapenda hayo, huo mwenendo uliokuwa nao apendi. Apendi kutokuja ibadani, apendi kutokupenda maombi, apendi kutokutoa sadaka, apendi kufanya anayoyafanya. Muombeeni, mwambie ndugu, niombee. Mshike, mshike, mshike mkono, mwambie ndugu, niombee. Haleluya. Sema amina tena. Hiyo ni Waebrania 13 mstari wa 18. Tuombeeni maana tunaamini kwamba tuna dhamira njema, tukitaka kuwa na mwenendo mwema katika mambo yote. Mwambie mwenzako, nina dhamira njema. Shika mkono. Mwambie na dhamira njema. Nataka muongee leo, mwambie nataka kuwa na dhamira njema. Nataka kuwa binti mzuri, nataka kuwa mtoto mzuri. Haleluya. Paulo akasema kila lililo jema nikitaka kufanya sifanyi. Sasa haipendezi, msikilize, mtu aliyekomaa kiroho, aliyeokoka na kukomaa kiroho na kujaza Roho Mtakatifu, kutaka tu aombewe yeye pasipo kuombea na kuombea watu wengine. Haipendezi, sio afya. Nataka uchunguze maisha yako leo. Je, wewe unaombewa tu au unaombea? Wewe unapotaka mchungaji akuombee, unamwombea. Huyo unamwambia akuombee, Unaombea, muulize mwenzako, unaniombea kweli? Mwangalie usoni. Haleluya. Ningetamani nyinyi mliokaa kule nyuma mkae hapo, watu wa ndani wanaongea. Nataka muongee. Nataka muongee. I need someone to talk to someone. Yes. Come forward. Mbele. Vuruga tu hapo. Muongee hapo. Na nyinyi mnafuatia kwa njia ya mtandao pia, ongea na mwenzako. Sasa haipendezi. Kwenye ile Wafilipi, nataka amisha kiti kadha. Kwenye ile Wafilipi 2 na mstari wa 3. Wafilipi 2 mstari wa 3 na wa 4 anasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Niligundua kitu kimoja. Ukitaka ndoa yako iwe na amani, ombea ndoa ya watu wengine iwe na amani. Ukitaka watoto wako wanyooke, ombea nani? Watoto wa watu wengine. Yale ambayo hutaki kutendewe, usiwatendee wengine. Yale unataka kutendewa, watendee wengine. Kwa hiyo omba, usiinvest sana kwenye kuombewa peke yake, bali invest, wekeza pia kuomba kwa ajili ya watu wengine. Mtu aliyeokoka na kukomaa anapaswa aombewe pasipo yeye kuombea wengine pale anapokuwa hawezi kuomba kwa sababu ni mgonjwa sana au kwa sababu nyingine ile ambayo inaweza kuzuia asiombe. Yaani kwamba sasa sio mtindo wa wewe kuombewa tu. Yaani sema lazima unaomba, maana mnaombeana mpaka pale ambapo unakuwa huwezi, ndipo ambapo watu wanakuombea. Kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 15 anasema, mtu wa kwenu, mtu aliyeokoka, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na aite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule. Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa, atasamehewa, atasamehewa. Kama amekuwa hawezi. Kwa hiyo kama anapofika, naomba nisikilize na asielewe kama Asha anafahamu kazi yake. Naomba nisikilize kwamba lazima uweze kujua kwamba sio wakati wote. Naomba nielewe vizuri, nisikize vizuri, naomba niangalie. Wewe mbona unaomba sasa hivi unaona ni mjanja sana, unaweza kuomba. Kuna siku hauwezi kuomba. Na sio mpaka unaumwa tu, unaweza ukavurugwa tu na ukashindwa kuomba kabisa. Anasema ita wazee. Na wazee sio lazima wazee unaona kama Maria. Wazee ni wale watu waliokomaa kiimani, kwamba wakuombee. Na hapa ndipo Biblia ndio maana nasema tunapofundisha neno, wanaposikiliza maaskofu, mitume na manabii, tusibias. Hapa anasema awaite wazee wampake mafuta. Maana yake mafuta ipo, hatukatai tu, lakini tukakataa watu kuuza mafuta, tukakataa watu kutumia mafuta vibaya, lakini Biblia inasema wampake mafuta na kuomba kwa imani, yule mtu atapona. Jina la Bwana na libarikiwe. Kwa hiyo sasa maombi ya dua yanaenda kufanyika kwa njia mbili: kuomba binafsi. Sila sasa tunaingia tunaenda mbele kidogo. Kuomba binafsi au kuomba pamoja, corporate prayer. Sasa tunakuja kwenye maombi binafsi, personal prayer. Andika kama unaandika, personal prayer, maombi binafsi ambayo yanaingia kwenye kategori ya dua. Unapofanya maombi binafsi, maana yake unafanya dua. Haya ni maombi ambayo unayaomba wewe peke yako, na ni vizuri kufanya kutafuta mahali. Sasa ni maombi Wote niangalie, niangalie. Unaweza kwa haraka haraka ukafikiria watu wanaomba, lakini jua kwamba watu hawaombi. Yaani sasa hii maombi binafsi watu wengine wanaita quiet time, yaani wakati wa utulivu. Sasa maombi haya yatakiwa uwe na mahali maalum kwamba unatengeneza kwa ajili ya kufanya maombi binafsi. Haleluya. Ni muhimu sana hiyo la msingi, na kwenye somo hili itakuwa na mjadala na ya kukusaidia na uamue kutoka na kufanya kazi. Kwa hiyo lazima utafute mahali, inaweza ikawa nyumbani kwako, lakini pawe na utulivu. Inaweza ikawa ni kanisani, inaweza ikawa ni mlimani, inaweza ikawa wengine sasa kuna nyumba za maombi, lakini inatengewa mahali pa utulivu ambao utakafanya maombi yako. Kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 8:25, Musa akamwambia Farao, tuache twende tukamfanyie Mungu ibada. Farao akaita Musa na Haruni akamwambia, nendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu, na hayo machukizo ya Wamisri. Je, tutachinja sadaka yao machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, wasipige kwa mawe? Halo, naomba nisikilize. Maombi ni siri yako kati ya kwako wewe na Mungu. Halo, maombi binafsi hata mke wako asisikie. Maombi binafsi hata mume wako asisikie. Nishakwambia hata watoto wanapoomba wanataka wasikie. Najua tunawasikia utafiti. Maombi ni kati yako na Mungu. Kwa hiyo hii ni quiet time. Ni maombi yako wewe na Mungu. Ni mambo yako ya siri. Halo, sikiliza. Mungu unaweza ukamwambia kila kitu. Jinsi unavyojisikia, majaribu, jinsi ambavyo machukizo, kuna sababu wakati mwingine maombi yanahitaji toba. Sasa unatubu, kumbe umefanya jambo ambalo ni kinyume na mume wako, anasikia. Umefanya kinyume na mzazi wako, anasikia. Ile toba itakuwa shida. Kwa sababu mbele za Bwana tunakuwa wazi. Anasema nitakueleza kosa langu. Kwa Mungu tunasema makosa yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna kanisa ambalo watu wanaenda wanatubu, wanaungama kwa kiongozi wa kidini. Sasa ukiwa pale kwenye kile kitubio, ukitaja madhambi makubwa makubwa, inabidi yule kiongozi wa kidini kwanza aache kufanya kitubio, akuchungulie kwamba wewe ni hatari sana. Yaani unataja kwamba labda unasema mimi mtumishi wa Bwana na kuja kutubu, nimetoa mimba 9, nimelala na wanaume za watu 15. Inabidi akuchungulie wewe ni mtu kweli. Fikiria ule kwa wengine ambaye amelala na wanawake 400 anaenda kutubu pale. Sasa ule kiongozi wa kidini akaanguka akazimia. Hii sasa hii shida. Ya baba ni pesa. Sasa lakini unasema kwamba kwa Mungu, oh, nitaungama makosa yangu, nitataja dhambi yangu kwa Mungu, mweleze umefanya nini. Sasa utasema wakati watu wanakusikia. Hamna. Kaida akasema tunataka twende mbali. Haleluya, sio karibu. Tutaona hapa Yesu anaposema kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 6 anasema bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako Zikawa nyingi. Chumba kinaweza ikawa ni chumba. Kwa hiyo kumbe unapofanya maombi inatakiwa ufunge na mlango. Kwa maana nyingine, kama umeokoka, maana yake mume wako asikusumbue, watoto wasikusumbue. Ndio maana ni ngumu sana kufanya maombi nyumbani. Watoto hawajui kwamba wewe ni mama unaomba, taka tu. Majirani hawaelewi. Wakija unaambia mama anaomba, si ataomba tu baadaye, mwambie nataka chumvi tu, anipe chumvi hapo, ataendelea kuomba. Sasa wewe mwenyewe unaendelea unaomba chumvi. Sasa akija usimpe chumvi, unajua kwamba kesho kutwa nikienda sitapewa. Kwa hiyo lazima ukatishe maombi, ukampe chumvi. Mtoto analia nya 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 nya. Mama utavumilia kwa dakika chache, lakini baada ya muda moyo wako hautaweza kuvumilia. Unauliza, huyu mtoto wangu kang'atwa na nini? Kwa hiyo utaanza kumwangalia, lakini unataka wakati uko mbele za Mungu. Au maombi wakati mwingine unakaa hasa unaketi mahali pasiri pa Mungu, umeingia kwenye anga za kimungu, alafu unasikia unaondolewa kwenye ule uwepo. Mara mume wako akamwambia, mama fulani, ninyoshe nguo, na watu hawajali. Farao akasema, kwani huyo bwana ni nani? Yeye hajui bwana. Huyo bwana kwanza anaanza kuona wivu. Kwa nini huyo bwana achukue nafasi kuliko? Yaani watu wana matatizo. Yaani wanaona kama Yesu anafaidi sana. Hamjawahi kuona hiyo kitu? Yesu anafaidi sana. Sasa kuepusha mambo, tafuta mahali pa utulivu. Maombi is a serious case. Maombi ni kitu cha ambacho sio cha mzaha kama unavyofanya. Kasema chumba cha ndani, lakini chumba cha ndani inaweza ikawa ni chumba chako. Nimejifunza kama naweza sasa hivi nimefika lengo kama naweza katikati ya makelele, katikati ya watu wanafanya wanachokifanya, naweza nikafunga chumba changu cha ndani nikaingia kwenye maombi. Wakati wengine wanashangilia, huyo huyo, mimi niko kwenye ndani nafunga chumba. Inawezekana. Nataka kuambia hata matatizo unaweza kuyairisha. Yaani ukaamua kabisa ukafunga ukasahau matatizo yako kwa muda. Inawezekana. Kama sitaki kuwaza hiki, sitaki kuwaza kile, ni akili yako inaiamrisha. Ile protocol akili inapokea. Kwa hiyo unaweza katikati ya vitu ukafunga chumba chako cha ndani ukaanza kuomba. Haleluya tena. Sema amina tena. Kwa hiyo unaomba shida yako, shida ya watu wengi wanajua maombi ni kupiga kelele. Lakini kwa watu ambao tayari unafika hatua, maana yake maombi sio kupiga kelele tu. Maombi huwa unaweza kuomba kimya kimya na Mungu akakusikia. Anasema Baba yako anao siri atakujaza. Na kumbuka kwamba hatuombi ili tuonekane na watu kwamba umefunga sana. Kuna watu wataka kufunga, kila mtu ajue amefunga, atafanya kila sarakasi waone umefunga. Nishakwambia watoto akinunulia chupi, chupi ni nguo ya ndani ambayo haitakiwi mtu mwingine aone, lakini mtoto kumnunulia chupi mpya ataenda kwa majirani kuwaambia ona dodi, ona dodi, anaonyesha na anafunua na sketi, anaonyesha kwamba kavaa chupi mpya. Wengi wamepita hapa, watoto hawa anatembea mtaani, umenunua kiatu kwa mtoto mmoja, kwa kiatu ile ya kuwakawaka, mtakoma mtaa mzima, anatembea hapo inalia chi chi. Ile viatu wazazi wananunua ndani ya siku moja, lazima ile kitu ing'oe, kwa sababu yenyewe itageuka kuwa kero kwako, kwa sababu anakuringishia hata wewe mwenyewe. Sasa maombi sio unaomba watu wakuone. Maombi binafsi ni kati yako na Mungu. Angalia maandiko pale kwenye kitabu cha Marko, kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo mstari wa 6 mstari wa 5. Anasema tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali au wamesimama katika masinagogi Na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Nisikilize. Unajua, nisikilize, niangalie. Wewe anaposema ile andiko huwezi kuelewa. Umeshaona wale watu wanakuwa na kitu kama ushanga. Halo, umeshaona? Sijui inaitwaje, wala usiniambie. Wana ushanga, ni ushanga. Wana ushanga, alafu wengine wana kofia na wengine wanakuwaga na wanafunga kama kufunga malineti, wanafunga inaitwaje ile kufunga kama neema hivi, wanafunga hapo. Kwa hiyo na kanzu zake refu. Kwa hiyo yule ukimwona kama njia panda, unajua huyu yuko kwenye nini? Kwenye maombi. Lakini sasa kwa sababu amejiandaa na anaonekana kwamba yuko kwenye maombi na anafanya mambo yake. Anafanya mambo yake. Haleluya. Kwamba wasema huyu mtu wa ibada sana. Mtu wa ibada sana. Na kuna watu sasa hivi kama anakuta yuko mlimani anataka apige selfie. Oh, niko kwenye maombi ya siku ngapi? Niko siku hii. It's not about watu wakuone. Maombi ya kwako, sio hata mchungaji wako akuone kwamba unafunga. Wakati mwingine ni ngumu. Wakati nilikuwa zamani tumeambiwa ukiwa umefunga, ukienda kwa watu waambie uko mlimani. Nikaona ni utoto tu. Mimi nikija nimefunga bwana. Si shida iko wapi? Uko mlimani wapi? Niko mlimani wakati nakuona kwa mlima huko. Haleluya. Sasa lazima kama lakini sio utaki watu wakuone kwamba naomba, kwamba nafunga. Baba yako anaona. Marko 1:35. Mara nyingi Yesu alijitenga na watu kwenda kuomba. Sasa Yesu ndio role model wetu. Anasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu. Oh, sema kwa sauti, pasipokuwa na watu. Usiposema kwa sauti utarudia mpaka asubuhi. Sema pasipokuwa na watu. Akaomba huko. Haleluya. Alijitenga mahali ambapo hakuna watu. Maana yake alitaka maximum concentration. Alitaka usikivu wa hali ya juu kwa Mungu. Kwa hiyo alitaka aende mahali. Ndio maana kanisani kama hapa ni mahali pazuri, wakati mwingine njoo ufanye maombi. Na uhakikishe hakuna watu, kwamba ni maombi ya kwako mbele za Mungu, personal prayer, maombi ya binafsi. Maombi, sikiliza vizuri, nisikilize. Maombi ya binafsi ndiyo yanakutia nguvu kufanya maombi yote kuangalia ya pamoja, corporate prayer. Kama huwezi kuomba binafsi, hautaweza kuomba na watu. Halo, nisikie vizuri. Naweza kusema kama wewe binafsi, najua ndio maana hapo utapata shida sana. Halo, kwa nini? Hivi wewe huwezi kuomba nyumbani dakika 5, utaenda kuomba kanisani saa moja? Halo, nauliza utaweza? Ndio hapo unaona tabu. Kama kuomba ni kama watu kwenye maisha yao ya binafsi hawaombi, ndani ya kanisa hawezi kuomba. Haleluya. Kwa hiyo anajitenga. Kwa hiyo kama huwezi kuomba binafsi, hutaweza kuomba na watu wengine. Ni ngumu sana. Sasa nisikilize vizuri. Biblia haijasema tuombe wakati gani. Tunazungumzia personal prayer. Haijasema kwamba tuombe wakati gani. Sasa unaweza kuchagua muda mzuri utakaokufaa kwa ajili ya kuomba. Kila mtu hatutafanana, hatutalingana, lakini nataka baada ya somo hili chagua muda wako, kwamba huu ni muda wa kukutana na Bwana. Biblia inatuambia wakati jua lilikuwa limepunga, Mungu alikuwa anashuka kwenye bustani ya Edeni anaenda kumtembelea. Kwa hiyo Adamu alikuwa anajua muda fulani Mungu atakuja. Anasema malaika wa Bwana Kanisa la ajabu sana, watu wa ajabu sana, ambao wanasema wanataka kupigana na shetani, ambao hawana nguvu, hawana capacity ya kuomba. Ndani mwao hakuna kile kuomba. Sasa tukimwangalia Danieli, alichagua kuomba mara tatu kwa siku. Kwenye kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 10, asikiza vizuri, nasema hata Danieli alipojua ya kuwa maandiko yamekwisha kuitiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake. Akaingia nyumbani mwake. Akaingia nyumbani mwake. Na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Maana yake ni desturi ya Danieli. Sikiliza, wambea, wanafiki, watu wasio na utu wakasema mfalme, wakataka kumwangamiza Danieli, wakatafuta kwenye habari ya kazi yake, wakatafuta kwenye habari ya uaminifu akawa salama, kwenye habari ya utakatifu yuko salama. Akasema huyu ni katika habari ya Mungu wake. Oh, rikasaka. Haleluya. Danieli alikuwa anaomba mara tatu, sielewi saa ngapi. Inawezekana asubuhi na mapema alikuwa anaomba, mchana anaomba na jioni anaomba. Hakuwa anaomba hapa, nachofikiri haikuwa usiku, kwa sababu wale walimuona. Na Danieli makusudi alifanya watu wamuone, kwa sababu walipiga marufuku, wakasema mtu yeyote atakayemwomba Mungu mwingine isipokuwa Mungu mfalme, huyo mtu atatupwa kwenye tundu la simba. Danieli akamwambia mnijibu vizuri. Hii ndio inaitwa spiritual warfare. Hii inaitwa vita vya kiroho. Kuna wakati kuna waganga wanajifanya wao wanaweza. Kuna wakati watu wanaweza wakakupa muda wa kuishi, wanaweza wakakwambia hautafanikiwa, ndoa yako haitafanikiwa, watoto wako hawataenda mbali. Akwambia kwamba itakuwa hivi. Sio wakati wa kuogopa, ndio wakati wa kumuonesha Mungu wako. Watu wajue kwamba Mungu wako sio mchezo mchezo, wewe sio wa kutishia nyao. Wewe una Mungu aliyeko ndani mwako ni mkubwa kuliko aliye katika ulimwengu. Wanakuambia kwamba tutakuondoa kwenye hii kazi, wao wanakuambia kama hujaniondoa utaondoka wewe. Wanapokuambia kwamba mwaka huu utaisha, wewe unawaambia hautaisha, kwa maana yeye ndio ataondoka, wewe hautakufa bali utaishi. Uyasimulie matendo makuu ya Mungu katika maisha yako. Watoto wako watafika mbali, watoto wako watafanikiwa, utaenda mbali. Haleluya! Ndoa yako haitavunjika, ndoa yako haitakufa. Wanakupa masaa madaktari.
Anasema maombi ya asubuhi ni mazuri kwa sababu unakutana na Mungu kabla ya kukutana na shetani. Maombi ya alfajiri ni mazuri kwa sababu unakutana na Mungu kabla ya kukutana na shetani. Unaanza siku yako kabla ya kukabiliana na majukumu ya kila siku. Nisikie vizuri, kama mimi ningeandika hivi, unapoomba maombi ya asubuhi unakutana na Mungu kwanza kabla ya kukutana na shetani. Ndio maana kuna dini zingine mapema kabisa saa 10 asubuhi utasikia wala sikubali, wala sikubali. Saa 11 sikubali, wala sikubali. Saa 11 ana wewe ndio unazungusha shuka, unazungusha hivi. Ndio maana ukiamka unasema leo nimeamkia mguu wa kushoto, unawapiga watoto mabanzi, unatukana matusi yenye kilo 97, una kisirani kuliko kisirani chenyewe, yaani haueleweki kwa sababu haujaomba. Hivi unafikiri inaweza ikatokea? Unafikiri kwa mfano kama tukio ambalo lilitokea Kariakoo, kama mtu akiwa ni mtu wa maombi sana, unafikiri hiyo siku ataenda Kariakoo? Ataenda? Halo? Ataenda? Hawezi kwenda. Ataambiwa bwana, leo usiende Kariakoo. Aende. Na kama ameenda ataambiwa toka. Sasa wewe wapi na wapi? Hamna. Kwa hiyo asubuhi, kama ni mfanya kazi, kuamka asubuhi na kufanya maombi itakufaa sana, kwani mchana utakuwa na majukumu mengi na jioni ukirudi unakuwa umechoka. Naomba nisikie vizuri, niongee. Naomba nisikie vizuri. Hapa nakufundisha kawaida kabisa. Nipungie mkono namna hii na usisinzie. Nipungie mkono namna hii, nipungie namna hii. Make sure hausinzii. Nipungie namna hii. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisikilize. Ni kweli unachokisema kina ukweli. Ikifika saa 12 kamili asubuhi ukisema unataka kuomba ni uongo. Kama wewe kweli ni binadamu. Kwa sababu Mama Maria saa 12 kamili unataka upeke chai ya watoto. Unataka uone huyu wa sekondari ameenda, huyu wa primary kaenda, huyu anataka nauli, mara baba anataka chai, huyu anataka hiki, uwanja utakuwa ufagiliwe, unataka uoshe vyombo, jana hujaviosha vyombo, unataka uvioshe. Zile shughuli tu ukizunguka nazo tu saa 5. Fika saa 5 inakuja mchana, utakuwa upike chakula cha mchana. Hapo hujafua, hapo hujafanya nini? Halo, unasikia vizuri? Kwamba sasa chakula cha mchana utakuwa upike chakula cha mchana, ufanye nini? Au unapika chakula cha mchana hujadeki, unaangalia, hujazunguka, umekaa hivi jioni ya chakula cha jioni. Ikifika saa 12 umechoka hoi, ndio naambia Mungu, unajua kabisa kama roho yangu ni rahisi, lakini mwili ni dhaifu. Baba, nimechoka, utanielewa tu. Sana sana ukisha kupiga miayo, unapiga miayo hivyo, unalala, unasema kesho nitaomba, nitaamka usiku. Jaribu usiku, unaamka usiku hapo. Ukijaribu kuamka usiku tu, unasema unajua unapoamka nitaamka, unaweka saa 10 nitaamka. Ukiamka unaangalia saa kabisa ni saa 10 kasoro dakika 5. Unasema hizi dakika 5 hizi, Mungu simcheze kabisa. Hizi 5 hizi nalala hizi dakika 5, saa 10 kamili nitaamka. Ikifika saa 10 kasoro dakika 1, Mungu dakika hii moja hii, hii moja tunalala. Unalala, ukija kushangaa ni saa 12 asubuhi. Unaambia Mungu, siku ya kesho pia ni siku nitaomba. Mtindo ni ule. Wengine alarm ikiita inaita kabisa alarm, anaenda anazima hiyo alarm. Kuna wengine mpaka anachukua ile alarm anaweka kwenye maji kwamba imezidi kuniamsha.
Tusaidie sana. Sasa kwa hiyo ni muhimu lakini kupanga kabla usiku hujaisha, unaomba haleluya, ili asubuhi fanya majukumu yako. Naomba nisikilize. Maombi yasiwe sababu ya wewe kutokufanya majukumu yako. Hapana. Sasa lazima ufanye majukumu, lazima upike, lazima ufue, lazima udeki, na utaomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ikishakuja hivyo unasema niko busy. Lakini pia nimegundua sio busy, watu wengine mko busy, busy for nothing. Busy kuangalia mamovie, busy kuongea, busy kutembea. Kuna mwingine yeye anatembea, yuko mara kwenye nyumba hii, mara kwenye hii, mara yuko kule, mara yuko kule. Unapoteza muda. Tafuta muda, kaa na kuomba. Usipoteze huo muda. Tafuta huo muda, tumia huo muda kumwomba Mungu. Katika bidii hii ya dunia hii, maombi yanaingia humo. Haleluya. Tafuta usiku kabla hujaamka. Luka sura ya 6. Nazungumzia personal prayer kabla ya kumaliza. 12 nasema hata ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Katika kumwomba Mungu. Wathesalonike wa kwanza 5:17 anasema ombeni bila kukoma. Haleluya. Sema amina tena. Sema amina. Sasa ukisema naomba bila kukoma, nisikilize. Japokuwa utakuwa na muda wa kuomba personal, nisikilize, yaani ule muda maalum labda saa moja. Lakini unapoosha vyombo usiache kuomba. Osha chombo chako, rika mama mama shandara baba, rika baba, kama anavyoosha hiki chombo ndivyo ambavyo Mungu unanitakasa. Haleluya. Haleluya. Unapiga deki, rika baba baba, unafagia mapepo yote na yafagia. Haleluya. Badilisha maombi yako, anza kuomba, unatembea kama ninavyotembea hivi ndio hatua zangu zinavyokuwa. Haleluya. Unaomba maombi ya wakati wote, sema sio formula. Omba kila wakati. Omba uko bafuni unaomba ribosa karaba. Uko chooni, uko wapi? Omba kwenye basi, omba wapi, omba. Shakwambia wengine wa dini fulani, shangaa sana. Nikutana pale Mloganzila kwenye parking ya gari, parking ya magari, watu wote wapo. Akachukua kitambaa chake akaweka pale, akaanza watu wote wanamwangalia. Nikiwa airport, Songwe airport, kuna chumba wanaomba. Tukiwa gari imeharibika kule Malawi kule katikati ya pori, sisi tunapiga story, wao wanaomba. Kama imagine, jaribu kufikiria kama tungefanya zaidi. Nasema haki yenu isipozidi ya Mafarisayo Ya kumaliza, unapokuwa kwenye maombi yako ya binafsi, kwa uzoefu na kwa kukutana na watu ambao wanasema usipange muda wa kuomba, nenda tu kwa Mungu, wewe omba tu. Kadri nilipojaribu kufanya kuomba bila kuwa na muda, nikajikuta kwamba sipigi hatua yoyote. Unaomba ribo sekebo shira mama sete rabababa sataraba, unaambia akili yako, hapa mwanangu, hapa muomba masaa mawili, hapa maombi hayo yapiga, oh, ni masaa mawili. Ukiangalia saa, ulianza kuomba saa 3 kamili, ukiangalia saa ni saa 3:15. Sasa na ulipanga kwa nimeamua, kuna wakati nimepanga nasema nataka niombe lisali moja. Halo, lisali moja bila non-stop, lisali moja, robo sekero shero osarabo, tena dakika 15 bado ongeza tena, haijafika mpaka ufikishe lengo lako. Baada ya muda ukizoea, unaanza kushangaa. Nilianza taratibu, lisali moja, rika mama masata, masaa mawili, masaa matatu, masaa matano, kuna siku masaa 12 kwenye magoti bila kunyanyuka. Inawezekana capacity. Sasa sikwambii wewe ambaye ni mfanyakazi, ni mama nyumbani, ukaomba masaa 12, labda umeomba kuomba usiku. Mchungaji, ni kazi yangu kuomba. Kwa hiyo sio ukajichanganya ukajisahau. Nisema kwa watu ambao ni wa kawaida tu, masaa mawili na kutosha kuomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo panga muda kwamba mimi naweka lengo. Wanasema smart, malengo smart, malengo maalum, malengo ambayo na kikomo cha muda. Mama leo ukitaka kufanya jambo weka muda, kwamba nataka kujenga nyumba mwaka kesho mwezi wa 10 nataka kujenga, hiyo utajenga. Tunataka kurekodi mwaka kesho mwezi wa 2, hiyo malengo ambayo yanawezekana. Kwa hiyo jiwekee malengo kama nataka niongeze sasa lisali moja nimeshaokesha na mimi. Kwa hiyo jiwekee malengo. Sasa madhara ya kuweka muda ndio hayo, kwamba ukiweka muda ukaomba ukajua umeomba lisali moja kwa dakika 15 unavunjika nini? Moyo. Sasa jamani, nimekuwa hayo tena mimi basi bwana, tuwachie wengine wao waombe, lakini mimi sitaomba tena. Na Bwana barikiwe sana. Acha niishie hapo, kwa sababu naona kuna Eutiko wanataka kuanguka. Lakini sasa maombi yako binafsi unaombea nini? Andika. Unapokuwa maombi binafsi, ombea nchi. Kwenye nchi muombee rais, ombea mawaziri, ombea wabunge, ombea mchungaji wako kwenye maombi yako binafsi. Ombea mchungaji wako, muombee upako, muombee hekima, Mungu afungue milango. Ombea kanisa mahali pamoja, kanisa unalosali, ombea waumini wenzako, ombea kanisa la Kristo duniani kote, ombea familia yako, mume wako, watoto wako, kama mama yuko hai, baba yako, ndugu zako, waombee. Ombea mahitaji maalum ulioshirikishwa na watu. Watu wakwambia, Mama Neema, naomba niombee. Nitakuombea. Hawataomba. Sasa umepewa mahitaji, mtu amepewa mahitaji na yaombea. Namshukuru Mungu katika hilo. Ombea mahitaji ulioshirikishwa. Ombea huduma yako, kama ni mwanakwaya, kama ni mchungaji, kama ni nani, ombea. Ombea ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Halo, nasema halo. Sio kwamba ulinzi unakuja tu peke yako, asinzie akulindaye. Omba Mungu akulinde. Ombea mahusiano yako na Mungu, maisha ya utakatifu. Ombea huduma yako. Ombea ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Ombea hitaji lolote, utakuwa na Roho Mtakatifu unapokuwa kwenye maombi.
Na mwisho kumbuka kumshukuru Mungu. Na pia kumbuka kuwa unakuwa na muda wa kutulia mbele za Mungu. Sasa hapo naona nikwambie, tunaweza kuangalia kwamba haya hapo ukiomba hivi sio ya kunena kwa lugha. Haya unaomba kwa akili. Sasa nitaomba kwa akili na nitaomba kwa roho. Sasa ukiombea nchi dakika 15, ukaombea kanisa dakika 15, ukaombea mchungaji dakika 15, ukaombea mahitaji ya wengine dakika ngapi tayari? Sasa hivi ni masaa matatu naombaje, naombea nini? Ndio mambo kama hayo. Haleluya. Kama unaomba unanyanyua, kwa mfano mimi nikiomba na wanyanyua azimia kubwa moja moja kwa majina yao. Kwa hiyo unajikuta unaomba muda mrefu. Unaomba. Sasa wewe shida yako, mahitaji yako, nakwambia oh, Mungu naomba unipe kitenge. Mungu naomba mwaka huu unipe kitenge. Mungu naomba Bwana. Sasa wewe kitenge tu ndio unaombea. Ukiomba sana umwambie mume wako, Mungu naomba mume wangu anipende. Mke wangu sijui na nini, ndio maombi yako. Watoto wangu umeshamaliza. Dakika 15 umemaliza. Ukiangalia sababu wakati mwingine kwa maombi unafika mahali huna cha kuombea. Uongo, uongo. Unakaa pale unaomba, maombi yamekata. Hamna, umeshaombea, umeshaombea, umeshaombea mke, umeshaombea nywele zako, umeshaombea kucha zako, umeshamaliza. Huna maombi. Lakini nakwambia kama utaomba kwa ajili ya taifa, unaweza kuombea tu lisali moja. Kuombea taifa tu lisali moja. Unaomba muombe rais, uombe kwa ajili ya mawaziri, uombe kwa ajili ya waziri mkuu, uombe kwa ajili ya makamu wa rais, uombe makatibu, uje uombe ulinzi wa nchi, uombe uchumi wa nchi, uje uombe lisali moja, uje uombe kanisa. Kanisa mahitaji unayoyaona ndani ya kanisa, uanze kuomba. Wale wenye matatizo uanze kuwaombea. Unafikiri itakuwa dakika ngapi? Unaomba. Kwa hiyo unapanda. Mume wako tu unaweza kumwombea hapa. Inaweza kuchukua nusu saa kumwombea mume wako. Haijalishi anakupenda, haijalishi hakupendi, haijalishi mlevi, haijalishi mvuta bangi, awe anavuta bangi, awe jinsi alivyo, ni mume wako. Ndio yale maombi yatakayomnyanyua, yatakayobadilisha. Na kumbuka, unapoomba kwenye maombi binafsi, nishasema kama maombi hayatakubadilisha wewe, haiwezi kubadilisha mtu mwingine. Kwa hiyo lazima kwanza yakubadilishe wewe binafsi, ndio aweze kubadilisha na mtu mwingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Tukitoka leo hapa, panga muda wa kuomba. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa ulipo, naomba usimame. Watoto moja mtandao, asante. Simama kwa miguu yako. Asante kwa